Mgomo wa wahudumu wa teksi zinazoagizwa kupitia mitandao umeingia siku ya pili, huku Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Uchukuzi na Usalama Barabarani NTSA zikihusishwa katika kutafuta suluhisho. Leo waliandamana hadi ofisi za NTSA kushauriana maafisa wake kuhusu mustakabali wa mzozo huo. Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Masaibu yanayowakumba wahudumu wa sekta ya teksi za muungano wa Digital Taxi Forum yanazidi kuwa kiazi moto na sasa hakimezeki, ndiyo maana wameamua kujitokeza na kutangaza kilio chao hadharani.
Uber akideactivate huyu mtu sahi kuna familia, ajui mahali ataenda. Alinunua gari na loan, anataka hiyo gari alipe namna gani? Watoto labda wako shuleni, watakula namna gani?
I go online at 5 until tomorrow in the morning at 7 or 8 after the rush hour. And then I come with maybe one bread or 3 KDF, a packet of KDF and milk. And then I tell my wife, oh, I don't, the job was so bad. What kind of a woman will accept that kind of theory?
Atafutaye hachoki, akichoka keshapata. Baada ya kutimuliwa jana kwa vitoa machozi, wahudumu hao hawakukata tamaa, kwani leo pia wamefanya mgomo baridi kuteuka kero yao.
Right now, I'm deactivated because of fighting for the rights of the drivers. When I go to the office, they tell me your case is going to be heard in Netherlands. Surely, will I be able to pay a flight to Netherlands?
Wananchi ambao hutegemea teksi hizo wameathirika pakubwa kwa siku mbili, huku wengi wakihangaika kupata huduma na zilizopo zinawagharimu mazito. Magari mengi yameegeshwa baada ya madereva kudinda kurejea kazini. Kulingana nao, changamoto hizi pia zimechangia kutokuwa na uaminifu baina yao na abiria.
Ukiona driver hajakurudishia change, saa zingine tunakuanga hatuna, kwa sababu sasa kama nimeenda na 3,000 jioni niweke 1500 mafuta, 1,000 niwekee mwenye gari, 500 mimi nioshe gari na 200, si ndio? Nibaki na 300, niache 100 kwa nyumba ya breakfast, na nimeenda na kaunga kamoja na niache ya sukuma, nitabaki na nini? Ule mtu atakuwa akinilaumu akifikiria sijamtumia pesa kwa kutaka, lakini hata ile mambo inafanyika hata kwa barabara inafanyika kwa sababu ya shida.
Waliandamana leo kwa msafara hadi jumba la NTSA kuwasilisha malalamishi yao. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kudhibiti kampuni hizi ambazo wanadai hazitekelezi matakwa yao. Fatma Bugu, NTV.